Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Shahadatan yahtazzu liajliha qalbul mu'min khawfan wa jalalan wa haibatan min Allah. Wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimashiatillahi ta'ala tutaendelea na darasa zetu ambazo zinahusiana na talaq. Katika darsa iliyopita tuliangalia zile huquq ambazo wanashirikiana baina ya mume na mke, lakini vile vile zipo haki ambazo ni za mwanamme au za mume na kuna haki za mke. Bimashiatillahi ta'ala, haya yote tuliyazungumzia baada ya kufika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za talaka, kwa sababu asili tulikuwa tunazungumzia talaka, lakini tukawa tunaulizana ndoa iliyokuwa sahihi ndo ndoa gani? Kwa hiyo tukapeana faida katika ndoa iliyokuwa sahihi. Na bimashiatillahi ta'ala, leo tutarudi tena katika mada yetu ya talaq ili tuendelee tupate kuiona hii talaq jinsi ilivyo. Katika mada hii tulisema kwamba litalaqi thalathatu arkani, talaka ina nguzo kuu tatu. Talaka ina nguzo kuu tatu. Almutalliqu, yule anayeacha. Almutallaqatu, yule anayeachwa. Wasighatu, pamoja na matamshi au njia ya kuachia. Na tuliangalia nguzo moja ya kwanza pamoja na sharti zake. Nguzo ya mwanzo tulisema almutalliqu, yule anayeacha. Miongoni mwa sharti zake tukasema sharti ya mwanzo an yakuna zaujan au rasulan minhu, lazima anayetoa talaka awe ni mume au mjumbe aliyetumwa na yule mume. Kwa hiyo ambaye anataka kutoa talaka tunamwangalia, je, huyu na mwanamke mahusiano yao yapo vipi? Je, ni wanandoa? Tukishajua wanandoa, yeye ndiyo mume, basi ana uwezo wa kutoa talaka. Au rasulan minhu, au mjumbe aliyemtuma. Mume anamwambia mtu fulani, rafiki yake labda, nenda kwa mke wangu, fikisha salamu kwamba nimemuacha. Anamtafuta mdogo wake huyu mume, anamwambia nenda kwa shemegi yako, mwambie kwamba nimemuacha. Huyu ambaye anafikisha tunasema ni rasul, ni mjumbe aliyetumwa.
Kwa hiyo hapa tutasema talaka inasihi, vinginevyo talaka haisihi. Mathalan, mzazi katika ndoa anasema au anamwambia mwanawe kwamba muache mkeo. Mtoto hataki, lakini baba anamwambia mwanawe muache mkeo, lakini yule mtoto na yeye hataki kumwacha. Anatokea baba anamwambia yule mwanamke kwamba umeshaachika na mwanangu. Hili jambo tunasema halisihi na talaka haitokaa. Kwa nini haitokaa? Kwa sababu tutamwambia yule baba, lasta zaujan, wewe sio mume, walasta rasulan, na wewe sio mjumbe uliotumwa. Kwa hiyo hapa tutasema hakuna talaka. Hiyo ni miongoni mwa nguzo au sharti ya mwanzo ya yule anayeacha. Ya pili, an yakuna hurran, lazima anayeacha akuwepo huru, asije akawa amemilikiwa. Kwa hiyo yupo huru, anaishi wala hamilikiwi, ana uwezo wa kutoa talaka muda wowote kwa yule mkewe. Vile vile tukasema kuna sharti mbili ambazo zinafatana, an yakuna balighan wa aqilan, lazima anayetoa talaka awe amebalighe na vile vile awe ana akili. Tunatambua sheria ya Kiislamu upo uwezekano au imempa ruhusa mtoto mdogo ambaye hajabalighe kuoa kwa kufuata taratibu zake. Sasa tuchukulie ameoa hali ya kuwa bado ni mdogo, halafu akaja kusema kwamba anatoa talaka. Sheria inasema mtu huyu hafai kutoa talaka mpaka atakapokuwa mkubwa, atakapobaligh. Wakadhalika almajnun, na vile vile yule mwandazimu. Mmoja wetu ameoa hali ya kuwa ana akili zake timamu, ameishi katika ndoa, baadaye akaja kupata uandawazimu. Wakati wa kipindi hichi, hata akitamka ile talaka, tunasema talaka yake haisihi. La yaqa'u talaquhu au la yaqa'u talaqul majnun, haitokaa talaka ya mwandawazimu. Kwa nini? Kwa sababu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, rufi'a alqalam an thalath, peni imenyanyuliwa kwa watu watatu. Watu wa aina tatu hawatuandikiwa dhambi, watu wa aina tatu vitendo vyao havitohesabika. Akasema anin naimi hatta yastayqid, aliyelala mpaka atakapoamka. Mathalan, mmoja wetu amelala, halafu ukafika muda wa adhana, tunamwambia hata kama hajasali muda ule hatuandikiwa dhambi kwa sababu amelala. Au amelala wakati yupo usingizini, anaota, anazungumza bila kujua, labda akawa anatamka matamshi ya talak, labda nimekuacha mke wangu, mazali yupo usingizini, haya maneno hayazungumzi kwa kutaka yeye. Tunasema mtu huyu maneno yake hayatozingatiwa. Anin naimi hatta yastayqid, alilala mpaka atakapoamka. Wa ani sabii hatta yahtalim, na mtoto mdogo vile vile mpaka atakapobaligh. Kwa hiyo huyu tunajua ni mtoto mdogo na tunajua kwamba ameoa. Sasa hivi tunamwambia talaka yako haitokaa hata tahtalim, mpaka wewe utakapokuwa mkubwa. Sasa hivi utakapoacha talaka yako hatuitambui. Na kwa nini mtoto mdogo talaka yake inakataliwa? Kwa sababu mtoto mdogo Tunaambiwa hatambui mwisho wa lile jambo ambalo analifanya, awaqib, kwa sababu yeye anaona ni mambo ya kawaida tu. Anaweza akaja akaona anaacha ni jambo la kawaida, lakini hajui kwamba kuna haki nyingi pale anazidondosha. Kwa hiyo sheria ikasema kwamba mtoto mdogo hawezi akatoa talaka. Wa ani sabii hatta yahtalim wa anil majnuni hatta yafiq. Lakini vile vile mwandawazimu hatohesabiwa maneno yake, havitohesabiwa vitendo vyake hatta yafiqa, mpaka atakapokuwa na akili zake. Mwandawazimu afanye tasarufati yoyote, jambo lolote lile, tunasema hili jambo halitohesabika kisheria. Muda wa sala akawa hasali, hapati dhambi kwa sababu yeye ni mwandawazimu. Mkewe amempa talaka, tunasema hii talaka haitokaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye wakati anatoa talaka alikuwa hana akili. Lakini vile vile kuna watu ambao tunawajua ni maatuhu, wale ambao akili zao zinakuja mara, lakini mara nyingine zinaondoka. Kuna wakati zinakuja, kuna wakati zinaondoka. Watu wa aina kama hizi, vile vile sheria ya Kiislamu inasema wakati watakapokuwa wapo katika akili, wanafahamu ambayo wanayazungumza, basi tunasema talaka zao zitasihi. Lakini wakati wanazungumza haya maneno hawajifahamu, akili imeondoka, tunasema vile vile talaka yake haitosihi. Na vile vile hapa inaingia ile talaku sakran, talaka ya mtu mlevi, kwa sababu mlevi akili yake inakuwa imechanganyika. Sasa je, huyu mtu mlevi talaka yake inasihi au haisihi? Wanazuoni wanasema kwamba talaka ya mtu mlevi itasihi kutokana na huu ulevi umeshakatazwa tangu mwanzo. Sheria ya Kiislamu imeshasema tujiepushe na ulevi. Kwa kuwa sheria ya Kiislamu imekataza ulevi na tunatambua ulevi ni mama wa maasi yote, basi tunaambiwa kwamba huyu alielewa akenda kuoa, akenda kutoa talaka, talaka yake haitosihi, talaka yake itasihi. Kwa nini? Kwa sababu alilifanya jambo lilokuwa ni la haramu. Kwa kuwa kalifanya jambo lilokuwa la haramu na sasa hivi ametoa talaka, tunamwambia tutamwadhibu. Lakini wapo wengine ambao wanaona kwamba mazali ameshakuwa ulevi hajitambui, kwamba talaka yake haitosihi. Lakini kauli ambayo inachukuliwa kwamba talaka yake itasihi kwa sababu ameenda katika ulevi, jambo ambalo limekatazwa. Kwa hiyo kama limekatazwa, basi na talaka yake itasihi. Lakini vile vile katika jambo hili inaingia talaka ya mtu aliyeghadhibika, ambaye mtu huyu anaendana kabisa kidogo na mtu aliyekuwa mlevi. Aliyeghadhibika, wanazuoni wanasema yupo aliyeghadhibika halafu anatambua nini anaongea. Mimi nimeghadhibika, lakini hichi ninachokizungumza nakitambua. Kwa hiyo ninapozungumza natambua, sio kwamba hili jambo nalizungumza. Kwa hiyo wakati huu ninapozungumza, wanazuoni wanasema talaka nikiiweka talaka itasihi. Mke wangu nimekuacha, talaka hii itasihi kwa sababu mimi natambua. Lakini kuna wakati hii ghadhabu inakuwa imepitiliza, ni kubwa sana, mpaka mwanadamu hatambui nini anachozungumza.
Nini anachofanya? Wanazuoni wanasema wakati huu anapotoa talaka, talaka yake haitosii kwa sababu la yaarifu ma yaqul, hatambui kitu gani ambacho anazungumza, ghadhabu imepitiliza. Lakini ghadhabu hii ya kawaida talaka inasii. Na asilimia nyingi wanandoa, mume anapotoa talaka anakuwa ameghadhibika. Yani ni asilimia chache tuseme kwamba labda mume amefurahi halafu ndipo anatoa talaka, yani asilimia chache sana. Asilimia nyingi mimi na wewe tumekerwa, tumefanywa jambo, ndipo tunahamakisha, ndipo tunatoa talaka. Kwa hiyo talaka ya mtu aliyeghadhibika inasihi. Lakini vile vile miongoni mwa sharti za mtu ambaye anatoa talaka, tukasema ya tano, an yakuna mukhtaran, awe amechagua kutoa ile talaka, asiwe amelazimishwa. An la yakuna makruhan, asije akawa amelazimishwa. Na tumesema kulazimishwa, ili mtu tuseme umelazimishwa, yule aliyekuwekea tahdid awe ana uwezo wa kuifanya ile tahdid yenyewe. Mfano, muache mkeo, kama hutomuacha sisi tutakuua. Sasa wewe mume una uhakika sa hawa walionambia haya maneno hawawezi kuniua kwa sauti hiyo waliozungumza hawezi wakaniua, basi usimwache mkeo. Ukimuacha tunasema talaka imesihi. Lakini unaona watu wamekuja, wana nguvu, wababe, wamekamata labda mapanga, wanakwambia sasa kama hujamuacha sisi tunakuua. Wewe ukaogopa. Wakati huu tunasema hata ukitoa talaka, ile talaka haitosi. Kwa nini? Kwa sababu wewe lasta mukhtaran, hujawa wa kuchagua, hujachagua mwenyewe, umelazimishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatwambia aliyokirihishwa, aliyechukizwa, jambo lake au talaka yake haisihi. Yoyote ambaye analazimishwa, talaka yake haitosihi. Kwa hiyo huyu tutasema hana talaka. Kwa hiyo sharti ya tano, an yakuna mukhtara, mume awe amechagua. Na sharti ya mwisho ya mume ili atoe talaka, an yakuna qasidan, lazima awe amekusudia. Lazima awe amekusudia. Kivipi awe amekusudia? Mathalan, kama mimi hapa tunasema nasomesha, nikitoa mfano nikisema nimemuacha mke wangu, haya maneno niliyoyasema sijakusudia kwamba nimemuacha mke wangu, bali ninasema kwa kuelimisha watu. Kwa hiyo mimi nitasema lastu qasidan ala talaq, sijakusudia juu ya kutoa hii talaka. Lakini mimi na wewe au mtu yoyote akiwa anasema kwa kukusudia, hasomeshi wala hamfahamishi mtu, akasema tu nimemuacha mke wangu, hiyo talaka tunasema amekusudia, na mkewe atakuwa ameachika. Na tunajua kwamba tunaambiwa talaka ukweli wake ni ukweli na matani yake ni ukweli. Asije akatokezea mtu akasema labda yeye alikuwa anamtania mkewe, akasema mimi nilikuwa namtania tu mke wangu, kwa hiyo haijasihi talaka. Hapana, tunasema talaka imesihi. Yani mtu asiwaze jambo hili la talaka kwa mkewe. Endapo atawaza kikosea kidogo tu, basi baadaye linakuwa jambo lake ni baya. Tutaanza kutafuta mashehe ili tutafute baadhi ya kauli ambazo wala hazipo au za mbali, ili mradi tuhalalishe ile ndoa. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika jambo hili. Lakini vile vile hapo, huyu ambaye anatoa talaka Tunaambiwa hii talaka haitaki kuwa ni munjizan, yani at-tanjiz, yani at-tanjiz kuegemesha kitu. Mfano nakupa katika ndoa, mtu labda anaozeshwa, anaulizwa mathalan mtu, fulan bin fulan, Rashid bin Khamis, umekubali kumuoa fulana bintu fulan? Halafu yeye akasema ikifika magharibi nitakuwa nimekubali kumuoa fulana bintu fulana. Hili jambo haliwezekani, kwa sababu ndoa ni jambo la hapo kwa hapo. Sasa kuna baadhi ya watu labda katika talaka wanasema, mfano, nimekuacha talaka moja na nusu, nimekuacha talaka moja na robo. Zipo hizi, hata katika vitabu zinaandikwa. Wanazuoni jambo hili wanalikataa, na endapo litafanyika, tunasema talaka ni jambo lililokamilika. Kwa hiyo kama wewe umesema nimekuacha talaka moja na robo, tunakwambia hizi ni talaka mbili. Nimekuacha talaka mbili na nusu, hizi ni talaka tatu. Kwa hiyo mtu lazima awe makini, japokuwa hatutumii sana matamshi kama haya. Kwa hiyo hiyo ndo nguzo ya kwanza pamoja na shuruti zake. Tuingie katika nguzo za pili. Almutallaqa, yule ambaye anapewa talaka. Na hapa ndipo tulipofikia katika kipengele cha talaka. Tumesema kwamba almutallaqa ni yule mwanamke aliyepewa talaka au anayepewa talaka, lakini ili apewe talaka ni lazima huyu mwanamke akuwepo katika ndoa hakikatan au hukman. Ndoa iliyokuwa ipo hakikatan, kila mmoja wetu anatambua kwamba hawa wapo katika ndoa, kama tulivyoelezana katika darasa zilizopita, yupo katika ndoa hakikatan au hukman, au kwa hukmu. Hapa ndipo itafaa au itakaa kwake talaka. Kwa hiyo mwanamke ameolewa, yupo katika ndoa hakikatan, mume akenda kumwambia nimekuacha, talaktuki, nimekuacha, tunasema talaka inasihi. Mwanamke yupo katika eda, amepewa talaka moja au talaka mbili ambazo tunasema ni talaka rejea, halafu mume akaenda akamwambia nimekuacha, talaka moja hiyo aliachwa, yupo katika eda, au talaka mbili yupo katika eda, mume akaenda kumwambia nimekuacha. Haya maneno ya mume tunasema yanaenda kwa yule mwanamke. Kwa hiyo mathalan alipewa talaka moja, baada ya kupewa talaka moja yupo katika eda, haijamaliza eda, mume akamwambia nimekuacha, tunamwambia hii ni talaka ya pili. Yupo katika talaka ya pili, halafu akamwambia nimekuacha, tunamwambia zimekamilika talaka tatu, kwa sababu mwanamke akikuwepo katika eda, qaulu rajih, talaka inasihi. Kwa hiyo mwanamme lazima awe makini sana. Kwa hiyo mwanamke itakaa talaka yake, itasii talaka kwake ikiwa yupo katika ndoa haqiqatan au hukman, haqiqatan au hukman, ikiwa ni haqiqa au hukman, kwa sababu pale yupo katika ndoa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia la talaqa illa ba'da nikahi, hakuna talaka yoyote itakayosihi isipokuwa baada ya ndoa. Isije ikatokezea mimi na wewe tunampa talaka mwanamke ambaye hatujamuoa. Yani mathalan mtu anaishi na mwanamke, jambo ambalo halifai, halafu Anakuja mpa talaka, anambia nimekuacha. Hapana talaka hapa. La talaqa illa ba'da nikahin, hakuna talaka isipokuwa baada ya ndoa. Umerudi nyumbani, umemkuta mkeo, ukamkuta na mtu mwingine ambaye hujamuoa, halafu ukasema mmoja wenu hapo nimemuacha. Bila shaka tutakwambia umempa talaka mkeo, kwa sababu yule mwingine hujawahi kumuoa hata siku moja, sio mkeo, labda ulikuwa umeshamposa. Tuchukulie tu, tunajua siku hizi wanawake wengi hawapendi ukewenza. Sasa tuchukulie umeshamposa yule mke wa mwanzo, akajua kwamba wewe mume umeposa, mke akaenda akawa anagombana na yule mwanamke aloposwa. Wewe mume ukapewa habari, ukaenda pale. Baada ya kufika zogo limekuwa jingi, ukasema mmojawapo hapo nimeshampa talaka, nimemuacha. Moja kwa moja tutakwambia wewe ulomwacha ni mkeo, kwa sababu yule ulomposa haiwezekani ikakaa talaka kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu yule ni ajnabia, hujamuoa bado. Kwa hiyo la talaka illa ba'da nikahin, hakuna ndoa isipokuwa, hakuna talaka isipokuwa baada ya kufanyika ndoa. Wala dhihara illa ba'da nikahin. Na vile vile hadithi inamalizia kusema hakuna dhihar isipokuwa baada ya ndoa. Tutakuja ona mbele dhihar inapokaa talaka yake. Dhihar ni ile ambayo ametusimulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mujadila au Suratul Mujadala, utakavyosema bikasri dal au bifathi dal. Dal ukaitia kasra au ukaitia fatha, sawa sawa. Almujadala, almujadila ni yale maneno ambayo unamwambia mkeo, mfano wewe ni kama mama yangu, wewe ni kama dada yangu, wewe ni kama shangazi yangu. Maana yake wewe unamnasibisha mkeo na mwanamke ambaye ni mahrimu yako wewe, hufai kumuoa. Ukisema maneno haya tunasema hii ni dhihar, kuna hukumu zake, tutakuja kuziona bimashiatillahi taala. Sasa Mtume anasema wala dhihar illa ba'da nikah. Hii dhihar hakuna isipokuwa baada ya ndoa, mpaka uwe ushafunga ndoa na yule mwanamke. Mathalan ushaposa mwanamke, halafu yule mwanamke uliomposa kabla ya ndoa unaenda kumwambia, ah, mwanamke gani wewe, kama mamangu, kama dada yangu, kama mwanangu. Haya maneno unayoyasema tunasema ni lahu, ni mchezo tu. Haya maneno hayatothibitika. Kwa nini? Kwa sababu uliyemwambia siyo mkeo. Na haya maneno ili iwe dhihar lazima mtu amwambie aliyekuwa mkewe. Kwa hiyo tunasema ndoa talaka itasihi kwa mwanamke aliyekuwepo katika ndoa haqiqatan au hukman. Kwa mantiki hiyo, kuna watu ambao haiwezekani kukaa talaka kwao. Hata tukitoa talaka haitosihi talaka kwao. Miongoni mwa watu hao almar'atu alajnabiyatu, almar'atu alajnabiyatu, mwanamke ambaye hujamuoa. Mwanamke huyu mpe talaka mpaka uchoke. Tunasema kwamba hapa haitokaa talaka. Mwanamke wa pili ambaye talaka yake haitosihi, almar'atu almutallaqatu qabla ad-dukhuli, almar'atu almutallaqatu qabla ad-dukhuli, mwanamke uliyempa talaka kabla ya kukutana naye. Mwanamke Uliyempa talaka kabla ya kukutana naye. Mathalan, mtu amemuoa mwanamke, baada ya kumuoa huyu mwanamke, kabla ya kukutana naye, huyu mwanamme akampa talaka huyu mwanamke, akamwambia nimekuacha. Hii talaka aliyompa tunasema inaitwa bainun bainunatu sughra, bainun bainunatu sughra. Talaka hii mwanamme au huyu mume, talaka hii anayopewa huyu mwanamke hakai eda. Kwa nini hakai eda? Kwa sababu amepewa talaka kabla ya kukutana na mumewe. Ndio maana nyuma tukasema darasa ya nyuma, ikiwa huyu mwanamke kabla ya kukutana na mumewe akifariki mumewe, huyu mwanamke anakaa eda kwa sababu amefiliwa na mumewe, lakini amepewa talaka kabla ya kukutana na mumewe kimaumbile, kimwili, tunasema mwanamke huyu hakai eda. So ameachwa sasa hivi, inawezekana isha kaolewa kwa sababu hana eda, la iddata laha, hakai eda. Kwa hiyo ataolewa muda wowote. Sasa mwanamke huyu ambaye ameshaachwa na mumewe, tunasema mwanamke huyu haikai talaka kwake yeye nyingine. Mathalan, huyu mwanamume ameshamwambia mkewe nimekuacha, sawa, ushaniacha. Mwanamke anaondoka, halafu mwanamume anamfuata, anamwambia vipi, nimekuacha tena talaka ya pili. Tunamwambia haiwezekani, haiwezekani ikakaa talaka ya pili. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke uliompa talaka imeshakaa bainun bainunatu sughra, we hufai tena, hata kumrejea hufai. Ukimtaka lazima muoe tena. Kwa hiyo tutakwambia hii talaka ya pili haisihi. Lakini tunakumbuka aliyeachwa talaka rejea kule akipewa talaka ya pili inasihi, lakini huyu haisihi kwa sababu ya jambo hili ambalo limetokezea. Amepewa talaka kabla ya kukutana na mumewe. Na wanazuoni wanasema endapo mwanamme atampa talaka moja mwanamke huyu ambaye hajakutana naye kimwili, nimekuacha, talaka ya pili ya tatu haikai. Lakini mwanamke huyu huyu akiachwa na mwanamme hajakutana naye, lakini akamwambia moja kwa moja nimekuacha talaka tatu, hajamwambia amemwacha moja, moja kwa moja amemwambia nimekuacha talaka tatu. Wanazuoni wamegawanyika sehemu mbili. Kauli ya mwanzo wanasema mazali umesema tatu, hata kama hujai kukutana naye, wanasema zimeshakaa tatu, ndio basi tena zimemalizika tatu. Lakini kauli nyingine wanasema mwanamke huyu hata ukimwambia tatu itahesabika moja. Kwa nini? Kwa sababu huyu asili ukimwacha ile moja hufai kumrudia, kwa hiyo haina haja ya kumtamkia tatu. Kwa hiyo hata ukitamka tatu tutahesabu ni moja tu, kwa sababu wewe hufai kumrudia unapomtaka mpaka umuoe tena. Kwa hiyo tunasema mwanamke huyu vile vile haiwezekani akapewa talaka. Huyo ni mwanamke wa pili. Mwanamke wa tatu ambaye haiwezekani mimi nawe tukampa talaka, almu'taddatu min talaqi ba'in, almu'taddatu min talaqi ba'in, yule aliyekuwepo katika eda ya talaka ambayo siyo rejea. Mwanamke yupo katika eda ya talaka siyo rejea, huyu huwezi ukampa talaka nyingine. Tutoe mfano, mume Amemuacha mkewe talaka tatu. Baada ya kumwacha talaka tatu, talaka zimeshamaliza, hii ni bain. Haiwezekani huyu mume akatoka akaenda kumwambia kwamba nimekuacha talaka nyingine. Hii talaka nyingine talaka gani? Hamna. Kwa hiyo huwezi tena we kumpa talaka, kwa sababu ile bain, talaka ya tatu ndio imekumalizia. Kwa hiyo tutakwambia talaka hii haisihi. Ndiyo maana hata wapo baadhi ya wanazuoni ambao wanazungumzia ile talaka ya khul'u ya mwanamke aliyejivua. Khul'u tumesema kwamba wanazuoni wapo waliohesabu kwamba ni talaq na wapo waliohesabu kwamba ni faskhi, lakini atakayehesabu faskhi, atakayehesabu ni talaq. Tunasema hawa wote wawili, mwanamke huyu anapojivua haifai kwetu mimi na wewe kumpa talaka nyingine, haikai. Mathalan, mume amekuja au mwanamke amekuja akamwambia mumewe, nipe talaka yangu, chukua mahari yako. Mwanamume akakubali, akaandika talaka, akachukua mahari yake. Wanazuoni wanasema hii ni fashu. Kwa mantiki hiyo, wewe mwanamme hufai kumuoa tena yule mwanamke mpaka atakapokubali yeye mwenyewe kwa ridhaa yake ndoa ifungwe upya. Wanasema lau tungelisema hii khul'u ni talaq, mathalan tuchukulie mwanamke ameshamwambia mumewe, nipe talaka yangu, chukua mahari yako. Mwanamme akaandika akachukua mahari. Tukisema hii ni talaka, huyu mwanamme ana uwezo wa kumrudia muda wowote. Lile lengo la mwanamke kudai talaka yake na kurudisha mahari lisingepatikanwa. Mwanamke mpaka anadai talaka, inawezekana kuna sababu iliyopelekea. Sasa tujalie hii sababu ndo anayo yeye, akasema nipe talaka yangu, mahari yako haya, akashapewa. Halafu tukisema hii ni talaka, huyu mwanamme baada ya kuchukua mahari ana uwezo kumwambia nimekurudia. Sasa akimwambia nimekurudia, yale matatizo aliyoyakimbia mwanamke, changamoto alizozikimbia mwanamke bado zitakuwepo. Kwa hiyo wanazuoni wakasema hii khul'u mwanamke anavyojivua tunasema ni fashu, haifai mwanamme kumrudia, haiwezekani mwanamme akamrudia. Ikiwa anamtaka tena amuoe, na kumuoa tunajua taratibu zake, mpaka mwanamke kwanza akubali, akikataa huwezi tena kuendelea naye. Kwa hiyo vile vile hii wanasema kwamba haifai mimi na wewe kumpa talaka nyingine, kwa sababu talaka itakuwa imeshakaa. Lakini vile vile mtu wa mwisho ambaye mimi na wewe hata tukimpa talaka haiwezekani ikakaa talaka kwake yeye, almar'atu almu'taddatu min faskhin, almar'atu almu'taddatu min faskhin au min faskhi zawaji, ni mwanamke aliyekuwepo katika eda ya ndoa iliyofasihishwa, iliyotenganishwa. Nakupa mfano, mwanamme au mume ana ugomvi na mkewe, haya mashtaka yakafika kwa kadhi. Baada ya kufika kwa kadhi, yakaenda yakaenda, kadhi akaifasakhisha ndoa, akaitenganisha, akasema kuanzia leo mume kwako, mwanamke kwako. Baada ya kufasikhisha, yule mwanamme labda akahamaki, akasema mazali tumefasikhishwa, nakupa na talaka nyingine. Tunamwambia haya maneno nasema ni mchezo tu, hakuna talaka itakayokaa hapa, kwa sababu hii ndoa imefasikhishwa, hakuna talaka baada alfaskhi. Au Maanake hii mifano ipo mingi katika fasakhi. Mfano, hawa walioana ndani yake kulikuwa kuna kasoro, labda ndoa iliozeshwa bila ya walii, na tunajua tushasoma katika ndoa, la nikaan illa biwaliyin wa sadaqin wa bayina, hakuna ndoa yoyote itakayofungwa tukajaambiwa hii ndoa imefungwa bila ya walii wa sadaqin, ikawa haijatolewa mahari, wa bayina, na mashahidi hawapo, hamna ndoa hiyo. Sasa tujalie hii ndoa imefungwa bila ya walii. Tukasema nyuma, kama ndoa imefungwa bila ya walii, ameozesha mtu mwingine, endapo tutamwita walii akaikubali ndoa kabla ya kukutana kimwili, hii ndoa imesihi. Lakini hawa tuliowafungisha ndoa bila ya walii wakakutana kimwili, halafu ndio tunakuja mwambia walii wake kwamba wale walioana, tunasema kwamba hapa hii ndoa imeshabatilika, imeshabatilika zamani. Kwa nini? Kwa sababu walii tumemleta baada ya kutimia lile tendo la ndoa, aljimaa. Kwa hiyo jambo hili halisi. Sasa faskhi, mfano huu tulotoa kwamba huyu mume wakati wameoana palikuwa hapana walii. Kwa kuwa hapana walii, baadhi ya watu wakapeleka mashtaka kwa kadhi, kadhi akawaita. Baada ya kuwaita akauliza maswala, ikaenda ile kesi. Almuhimu mwisho kadhi akatoa hukumu kwamba wale watenganishwe, hapana ndoa, haijafungika ndoa hapa, kwa sababu kuna baadhi ya nguzo zimekosekana za ndoa, baadhi ya shuruti za ndoa zimekosekana. Kwa hiyo ikatenganishwa. Baada ya kutenganishwa, asije akatokea yule mume akaja kusema kwamba nimekuacha, yaani haitokaa talaka tena, kwa sababu hii ndoa imeshatenganishwa. Kwa hiyo tunasema almar'atu almu'taddatu min faskhi zawaji, mwanamke alokuwepo katika eda ya ile faskhi, mwanamke huyu haitokaa talaka kwake yeye. Kwa hiyo au ni baadhi ya wanawake ambao tunasema kwamba hazikai talaka kwa wao. Bimashiatillahi taala, tumalizie nguzo ya mwisho bimashiatillahi taala, ambayo tunasema nguzo ya tatu asigha. Nguzo ya tatu asigha. Kwa hiyo tushaona nguzo ya mwanzo anayeacha, nguzo ya pili anayeachwa, nguzo mbili tayari. Tunamalizia nguzo ya tatu. Ikitimia hii, talaka imesihi. Nguzo ya tatu tunasema ni asigha, ni yale matamshi, njia ya kuondoka katika ndoa. Na wanazuoni wanasema sigha imekusanya mambo matatu, itakuwa moja katikati ya mambo haya matatu: imma bil lisan, ima sigha utatumia ulimi au mtu atatumia ulimi, au bil kitabati, au kwa kuandika, au bil isharati, au kwa kuashiria. Talaka sigha imma bil lisan, ima mtu atatumia ulimi, nimekuacha mke wangu, ametumia ulimi. Kakaa na rafiki zake, nimemuacha mke wangu, katumia ulimi. Kakaa na wazazi wake, mimi mke wangu nimeshamuacha, katumia ulimi. Na anapotamka haya maneno, yaqa'u talaq, talaka itakaa, sawaan alimat zauja au lam ta'lam, ni sawasawa ametambua mwanamke au hajatambua. Mathalan, mtu tupo msikitini hapo au amekaa na rafiki yake pembeni tu, akasema mimi nimemuacha mke wangu, nishamuacha mke wangu, simtaki tena. Baada ya kusema maneno haya, mkewe la hajui, tunasema ile talaka imeshasihi hata kama mke hajui.
Wewe kinachopaswa ukamwambie tu kwamba mimi nilikuacha, au unasema nimeshamwacha mke wangu. Baadaye unakuja sema, kabla hujafika kwako unasema nimeshamrudia mke wangu. Kampe habari kwamba mke wangu nilikuacha, lakini nishakurudia. Maanake atambue kwamba zimebakia talaka mbili. Hata kama wewe hujamwambia, mazali ushamrudia, utaendelea kukaa naye kwa sababu bado ni mkeo, umemrudia. Lakini wewe utambue kwamba talaka moja ushamuacha, zimebakia mbili, hata kama yeye hajui hilo jambo. Kwa hiyo talaka itakaa ni sawasawa akijua mwanamke au asipojua. Usije ukasema kwamba haya maneno nilozungumza hajayajua, hajayasikia. Sheria ya Kiislamu haitaki hivyo. Sisi tunaangalia umetamka, hujatamka. Basi hiyo ndo njia ya kwanza, nayo ndo njia ambayo wanazuoni wanasema ndo njia kubwa, ni njia ambayo ndo inatakiwa saa katika talaka. Njia ya pili, bilkitabati, kwa kuandika. Mimi na wewe tumechukua karatasi na peni tunaandika, nimekuacha mke wangu. Unaandika kila kitu, tarehe, kila kitu unaandika kwa mujibu unavyoona wewe, hii ni talaka. Unaandika kwa sababu mtu anapoandika talaka, kila mtu na sigha yake, matamshi yake. Kwa hiyo almuhimu unavyoona wewe umeandika ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo yale maandishi ulioandika tunasema talaka imesihi. Lakini suala linakuja, mimi nimeshaandika talaka, nimekuacha mke wangu, nimeandika maneno, halafu baadaye nachukua ile karatasi nataka nimpelekee mke wangu, nafsi yangu kasema bora nisimuache, kwa sababu nikimuacha kuna mambo mengi yatapita kwangu. La mwanzo utapata tabu katika kula, nani atakayenipikia? Watoto wataishi na nani? Uko na bora ile karatasi iwe basi, ukaichana ukasema basi talaka imekwisha, unaichana. Wanazuoni wanasema wewe hata ukiichana ile karatasi, mazali ulikuwa ushaiandika, mwanamke hajui, hii talaka imeshasihi. Ni sawa sawa na yule mtu labda alochukua simu akaandika risala, barua katika simu, mke wangu nimekuacha, halafu ile message akaituma ikawa haijafika, labda kwa mtandao ikawa haijafika, halafu baadaye labda akamtumia tena, nimekurudia, zote hazijafika. Tunasema huyu mwanamke amemuacha na amemrudia, kwa sababu talaka inapotoka haiangalii mwanamke ametambua au hajatambua. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ya pili. Na njia ya tatu tunasema bil isharati, ni ile njia ya kuashiria. Njia ya kuashiria ni ile sana inatumiwa labda na mtu aliyekuwa bubu, hawezi akaongea, vipi atatoa talaka? Kwa hiyo ataashiria baadhi ya ishara. Hizi ishara zinamaanisha kwamba ni talaka. Tukishatambua kwa ishara hii manake talaka, tunasema yule mwanamke atakuwa ameshaachika. Lakini wanazuoni wakasema katika hii ishara, katika mtu kama huyu aliyekuwa bubu hawezi kutamka, ikiwa anafahamu kuandika, yani ana uwezo wa kuandika, wanazuoni wanasema hii ishara yake haitokubalika, bali tutachukua ile kuandika. Kwa hiyo bubu ambaye anafahamu kuandika tunamwambia talaka yake bora aandike, kwa sababu vitendo inawezekana mimi naye tukazania ndo talaka, kumbe sio talaka. Labda tuwatafute wale watu ambao wanajua zile ishara, watasema kwa hivi alivyoashiria maanake hii ni talaka. Almuhim, wao wanasema mtu kama huyu bubu kama atakuwa anajua kuandika, basi jambo zuri zaidi ni kuandika kuliko ile kuashiria. Kwa hiyo hizi ni aina tatu za sigha, maanake zimetofautiana. Yupo ambaye anatamka kwa ulimi, yupo ambaye anaandika na yupo ambaye anaashiria. Na hawa wote watatu Anapoacha talaka, anapotoa talaka, basi tunasema talaka itakuwa imesihi sawasawa akajua mwanamke au asipojua mwanamke. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu ndiye anajua zaidi. Kwa hiyo kwa leo bimashiatillahi ta'ala tutafikia hapa katika nguzo hii ya tatu, na katika wiki inayokuja tutakuja endelea na talaka hii tuje kuona nini tunaingia. Kwa hiyo ambaye atakuwa na suala insha Allah atauliza kwa uwezo wa Allah.
Maswala
Naam, naam.
baadhi ya watu wanazungumza kwamba tunapoandika talaka, kama mwanamke hajaiona, basi ile talaka itakuwa haikutimika.
Haya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suala linasema kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kama tumeandika talaka, kama mtu ameandika talaka, ikiwa mwanamke hajaiona hii talaka haisihi. Jawabu lake tunasema wapo baadhi ya watu ambao wanasema maneno haya, lakini kauli yenye nguvu maana yake talaka hii inasihi. Yani mathalan nimeandika mimi talaka halafu mke wangu hajaiona, maana yake tunasema talaka haisihi, lakini tunasema hapana, hii talaka inasihi. Kwa nini? Kwa sababu katika sharti za talaka haijalazimisha kwamba lazima ajue mwanamke. Kwa nini? Au sasa tujiulize, kwa nini wao wanasema hii talaka ambayo umeiandika halafu hujampa mwanamke inasihi, haisihi? Kwa nini? Manake naona dalili zao bila shaka. Nakupa mfano. Wanasema mwanamme hapa tulipo, inawezekana umekerwa na mkeo, kichwa chako kinaweza kikawaza ukasema, vipi, kwa jinsi alivyonikera mke wangu bora nimpe talaka. Kichwani kwako unasema kwa jinsi alivyonikera mke wangu bora nimpe talaka. Ukawaza ukasema, ah, mimi bora nikamuache. Lakini mwisho ukasema, ah, hili kosa jepesi, vipi mimi nikamuache? Kwa hiyo unasema, ah, mimi simuachi, bora acha niendelee. Kwa hiyo ukiangalia hii akili iliyokuwa inakuzunguka akili, katika akili yako, yani ulikuwa unasema kwamba nimuache, baadaye ukaona hii kesi nyepesi, bora niendelee. Kwa hiyo wao wanasema ndio vile vile ile karatasi, ile akili ilivyokuwa inazunguka ndio ile karatasi, acha nimuache mke wangu. Lakini mwisho kakaa ukasema vipi, ah, bora nisimuache kwa sababu maisha magumu haya, nitapata wapi mwingine, nikatoe pesa nyingine, bora niichane. Kwa hiyo mazali mkeo hajaiona, wao wakasema hii talaka haitosihi kwa sababu weye umejirudia kabla ya kumfikishia, kama ile akili ilivyorudi kabla ya kumtamkia. Ndio maana wanasema haisihi. Lakini kauli yenye nguvu wanasema talaka inasihi kwa sababu ukishaiandika haya maneno yamesha thibitika, sawaan alimatil mar'a au lam ta'la, ni sawasawa mwanamke amejua au hajajua. Wallahu ta'ala alam, na Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Lakini daima tunasema mwanadamu atoke katika khilafu. Ukishaliona jambo lina khilafu, bora ujitoe katika khilafu, usiandike hiyo talaka, usiandike ukasema usiandike ili utoke katika khilafu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi.
Rudisha kidogo nitanifahamu.
Naam,
Mkeo umemwambia mkeo, ukenda dukani pale kununua bidhaa, mimi nishakuacha, si mke wangu.
ndio.
Sasa siku zimekwenda, yule mkeo akasahau, akenda pale dukani akanunua bidhaa, akaja kukumbuka, wewe unakukazia na kwamba mume wangu leo pale dukani nimekwenda. Je, ile talaka ipo haipo?
Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Talaqul muallaq, talaka ya kutundika. Mathalan, kama swali liloulizwa, mume amemwambia mkewe usende duka fulani kununua bidhaa, ukienda ndio talaka yako. Siku zimepita, mwanamke akasahau akaenda. Je, talaka inasihi au haisihi? Aljawab, maana yake talaka Inasihi talaka, inasihi. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamume alitundika na kile kilichotundukiwa kimefanyika. Kwa hiyo tunasema ile talaka yake itasihi, na mwanamume huyu asije akasema labda kwa kuwa mwanamke kashaenda halafu yeye ndo anarudia maneno yake. Hili jambo haliwezekani. Kwanza kabla ya kwenda yule mwanamke, wanazuoni wametofautiana. Je, upo uwezekano wa mwanamme au mume kurudia yale aliyosema? Mathalan, mfano huu, ukienda duka lile pale ndio talaka yako. Akakaa mwanamme akaja kusema a, naondoa ile talaka. Ukienda sio talaka. Haya maneno kurudia inasii. Wapo waliona kwamba huwezi ukarudia. Wewe hata ukisema ukienda pale sijakuacha, wao wanakataa. Mazali ushasema mwanzo, huwezi ukayarudia. Akienda talaka imeswihi. Lakini wapo waliona kwamba inakubalika kurudia, lakini kuna hukumu zake takuja ziona bimashiati Allah taala tutakapofika katika talaqul muallaq iliyotundikwa. Zipo hukumu zake, ukirudia kuna mambo inakuwajibikia wewe mume uyafanye katika kufunga, takuja kuyaona. Lakini kama hili mazali hajarudia mpaka ameenda, tunasema ile talaka itakuwa imesihi. Kwa hiyo mwanamke atatakiwa akae eda, na kama alikuwa ameshaacha talaka mbili, hii itakuwa ya tatu na itakuwa ya mwisho. Allahu a'lam.
Wengine
Naam,
ni talaka ambayo amefasihi kadhi ni mwanamke, mtu anaweza akamrejea au inakuwa tena hairudiwi tena.
ndio. Haya, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Talaka iliyofasihishwa, iliyotenganishwa na kadhi. Je, mume ana uwezo wa kumrudia yule mwanamke, yani kumuoa tena, au haiwezekani? Tunasema inategemea na talaka gani, kwa sababu kadhi anafasikhisha talaka, anafasikhisha ndoa tofauti. Kwa hiyo inategemea hii iliyofasikhishwa kulikuwa kuna dosari gani. Nakupa mfano, tujalie kadhi amefasikhisha talaka ya watu wawili walionyonya ziwa moja. Walikuwa hawajui, lakini baada ya kupita kipindi ikajulikana kwamba walinyonya ziwa moja. Kwa hiyo kadhi anaenda kuitenganisha ile ndoa. Baada ya kuitenganisha, hawa hawezi kuoana tena, kwa sababu hawa washakuwa nani? Washakuwa ndugu. Kwa hiyo tunaambia hawa hawawezi wakakutana tena. Lakini kadhi ameifasikhisha ndoa iliyokuwa ina upungufu katika nguzo za talaka. Mfano, huyu mwanamke aliolewa bila ya walii wake, aliolewa bila ya mahari, halafu kadhi akaifasikhisha ndoa. Au mfano mwingine, mwanamke ameenda kushtaki mumewe anaumwa, hana labda mwili wake labda unamuuma, hana nguvu za kiume sasa hivi. Kwa hiyo akaenda kushtaki, kadhi akampa muda mwanamume, akaambiwa labda akajitibu ndani ya miaka miwili. Mwanamume akajitibu, baada ya miaka miwili bado nguvu za kiume hazipo. Mwanamke akasema mimi siwezi kuvumilia. Almuhim, kadhi akaifasikhisha ile ndoa. Baada ya miaka mingine mitano huyu mwanamume akawa yupo sawa, halafu huyu mwanamume anamtaka yule mwanamke. Tunasema hapa wanafaa kuoana. Kwa hiyo kufasikhishwa ndoa inategemea na sababu gani iliyopelekea kufasikhishwa ndoa. Zipo sababu ambazo zitawafanya hawa wanandoa wakaoana tena, na zipo sababu nyingine zinapelekea kwamba hawezi wakaoana tena ila yaumil qiyama, mpaka patasimama qiyama. Wallahu a'lam.
Mwisho Sheikh, nataka nifahamu hawa wanandoa wawili, mwanamke na mwanamume, aidha mwanamke au mwanamume anamzalimisha mwenzake kumwingilia kinyume na maumbile wanandoa.
Aha. Ndio. Ndio.
Je, watakapofanya lile tendo kinyume na maumbile, je, watakuwa wameshaachana?
Haya, mashallah. Swali linasema, je, wanandoa watakapofanya kitendo kinyume na maumbile, je, watakuwa wameshaachana? Unaposoma kitabu cha Sheikh Khalili pamoja na Kanubi, mwisho kabisa wameandika at-talaqu au talaqun mukhtalafun fiha, talaka zilizo tofautiana, yani wanazuoni wametofautiana. Miongoni mwa talaka hizo ni talaka kama hii, mume kumwingilia mkewe kinyume na maumbile. Wapo wanazuoni waliona kwamba talaka, mume anapomwingilia mkewe Imekaa talaka. Na wapo walioona kwamba anapomwingilia mkewe kinyume na maumbile haijakaa talaka. Lakini kauli yenye nguvu ambayo tunaichukua ni kwamba wanapofanya tendo hili talaka haijakaa. Kwa nini? Kwa sababu ndoa imefungwa kwa misingi madhubuti. Ili tuitenganishe, lazima kukuwepo dalili ambayo inaonesha hili jambo, na hakuna dalili ya Mtume wala ya Mwenyezi Mungu ambayo inaonesha moja kwa moja kwamba mume anapomuingilia mkewe kinyume cha maumbile inakaa talaka. Kwa hiyo kama hakuna dalili hii, wanazuoni wakasema haitokaa talaka, bali haya mambo anayofanya ndiyo ya haramu, kuna dhambi ndani yake. Na endapo mume itakuwa anakithirisha jambo hili, basi mke ana haki ya kwenda kwa kadhi, na kadhi akamwita yule mwanamme akamfahamisha. Akiliacha wataendelea katika ndoa yao, asipoliacha basi kadhi ndiyo ataifasikhisha ndoa. Lakini kitendo cha kufanya lile jambo tunasema hapa hapana talaka. Wallahu ta'ala a'lam. Haya, tumalizie masuala haya mawili yaliyoulizwa katika karatasi. Swali la mwanzo, masharti gani yanayoruhusu mtoto wa kiume kuoa? Masharti gani ambayo yanaruhusu mtoto wa kiume kuoa? Haya, jawabu, nadhani tuliposoma katika ndoa tumesoma jinsi gani mwana au mwanamme gani ambaye anatakiwa kuoa, na jambo hili tunalipata katika zile hukumu za ndoa tuliposema ndoa hukumu yake ni jambo linalojuzu, lakini kuna hukumu tano ambazo tukimwangalia kila mwanadamu basi tunapata kila mtu, yani tukimwangalia katika hizi hukumu tano ipo hukumu moja. Tukasema kuna wakati ndoa inakuwa lazima. Wakati gani? Kwa yule ambaye atakuwa na uwezo wa kimali na kimwili, na nafsi yake inataka kuoa, na vile vile kama hajaoa ataenda kuzini, mtu huyu itamwajibikia aoe. Kwa hiyo weye ushakuwa mtu mzima, una mali, vile vile una uwezo wa kimwili, vile vile unahofia zinaa, tunakwambia wewe ishakuwajibikia ufanye nini? Uoe. Kama hujaoa utapata dhambi. Kwa nini utapata dhambi? Kwa sababu utaenda kuzini, ndio dhambi yenyewe. Lakini kuna mtu ana uwezo wa mali, mwili wake unaruhusu kuoa, lakini yeye yani jambo la zinaa liko mbali, anasema sasa mimi siwezi kuzini, mambo haya nimeyaacha, basi tunasema ni sunna. Kwa hiyo hapa mtu ambaye itamwajibikia kuoa tunasema ni yule ambaye atakuwa na uwezo wa kimwili na kimali. Na tukisema mali sio lazima awe na mali nyingi, yani ana uwezo tu ambao tumeelezana katika darasa zilizopita, na vile vile nafsi yake ikawa inataka kuingia katika ndoa, na vile vile anahofia zinaa, basi mtu huyo itamwajibikia aoe. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Tukitaka sherehe, tukimaliza darasa basi atanifuata. Swali la pili na la mwisho hapa, je, talaka za kutundika zinakubalika kisheria? Haya, swala hili ndilo ambalo limeulizwa hapa na tumesema tukifika talaka hii tutaeleza. Almuhim, talaka hii ina khilafu, lakini sisi tunasema kwamba talaka hii inakubalika. Tutakuja kuona kuna baadhi ya wakati haikubaliki. Mfano mmoja tunatoa ili tumalize darsa. Mume anamwambia mkewe, itakaponyesha mvua ndiyo nimekuacha. Hii tunasema umetundika, lakini hii talaka haiwezi kasihi. Kwa nini? Kwa sababu anayeteremsha mvua ni Mwenyezi Mungu, sio mwanamke. Kwa hiyo mwanamke hawezi akaizuia akasema mvua usinyeshe. Kwa hiyo manake wewe umetundika katika jambo ambalo halipo katika mipaka ya mwanamke. Kwa hiyo tutasema hapa talaka hii haisihi. Kwa hiyo tutakujaona tunasema talaka hii inasihi, lakini ina maelezo, tutakujaona bimashiatillahi taala tutakapofika katika talaka hii ya muallaq. Kwa hiyo kwa leo bimashiatillahi taala tutafikia hapa na tutakujaonana katika wiki inayokuja
Swali la mwisho, nakuomba samahani, dakika moja tu, la mwisho
inshallah. Inshallah.
Mimi nakuja kwenye swala la ndoa, siji kwenye swala la talaka. Ndoa ya Kiislamu inavyofungwa kisheria za Kiislamu na ndoa ya Kikristo wanavyofunga sheria zao za Kikristo. Je, Mwenyezi Mungu anazikubali zote kama ndoa? Kitu ndoa?
Aljawabu kwamba ndoa zote zinakubalika. Muislamu anapofunga ndoa yake inakubalika Kiislamu, na Wakristo wanapofunga ndoa yao inakubalika. Na ndiyo maana Hata Wakristo wanaposlimu, wanapoingia katika Uislamu, haiwajibiki tena kwamba kufunga ndoa upya. Yaani mathalan watu wawili ni Wakristo wamefunga ndoa, baadaye hawa wote wawili wakaamua kuslimu, wakiingia katika Uislamu, sisi hatuambii kwamba fungeni tena ndoa, tunaambia ndoa ile ile mliofunga katika Ukristo basi inakuwa imesihi. Kwa hiyo wanaendelea na ndoa yao moja kwa moja, kwa hiyo inakubalika ndoa hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hiyo tafikia hapa bimashiatillahi ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم انزل علينا من بركات السماء وأخرج لنا من خيرات الأرض وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله.